Habari. Katika toleo lililopita tulipata kusikia utangulizi kuhusiana na kilimo bora cha mpunga. Tukafahamu pia chanzo cha maji katika kilimo hiki cha mpunga na tukaangalia aina kuu tatu za mazingira yanayolimwa mpunga kulingana na upatikanaji wa maji na hali ya mwinuko wa nchi. Lakini pia tukapata kuona na kufahamu kuhusiana na pH ya udongo unaofaa kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Tukaangalia na kuangazia namna ya kuandaa shamba, kupanda na kupalilia. Lakini pia tukaangalia mbegu za mpunga kwa ajili ya kupata mavuno bora na uzalishaji wenye viwango bora kabisa. Sasa leo nataka tukafahamu mbolea za kupandia mpunga. Kabla ya kuweka mbolea, hakikisha kuwa majaruba yanatengenezwa ili kuhakikisha maji hayaingii na kutoka kiholela. Mbolea ya kupandia huwekwa kwa kusia katika jaruba kabla ya kuchavanga. Kuchavanga husaidia kuchanganya udongo na mbolea na pia kutengeneza eneo zuri la kupandikiza miche. Baadaye miche hupandikizwa. Viwango vya mbolea za kupandia mpunga vinavyohitajika. Kiwango cha mbolea za kupandia kilichopendekezwa ni kilo 20 phosphate kwa hektari, ambayo ni sawa sawa na kiasi cha mifuko mitatu kwa hekta ya DAP, ambayo ni mfuko mmoja kwa ekari, au mifuko miwili kwa hekta ya Minjingu phosphate, yani mfuko mmoja na nusu kwa ekari, au mifuko minne na nusu kwa hekta ya Minjingu mazao, yani mifuko miwili kwa ekari. Jinsi ya kupanda mpunga kitaalam. Kuna njia kuu mbili zinazotumika kupanda mpunga shambani. Njia hizo ni ile ya kupanda mbegu moja kwa moja shambani na ile ya kupandikiza miche. Kupanda mbegu moja kwa moja. Njia hii hutumika kupanda mbegu moja kwa moja kwenye shamba lililotayarishwa vizuri. Njia ya kawaida waitumiayo wakulima ni ile ya kumwaga na kufukia mbegu, yani broadcasting. Njia zingine ni zile za kupanda mbegu kwenye mashimo yaliyo kwenye mstari au kwa kuzingatia nafasi maalum, au mbegu hupandwa kwenye mashimo bila kufuata mstari na bila kuzingatia nafasi iliyopendekezwa, yani dibbling. Vile vile mbegu hupandwa kwa kunyunyizwa kwenye vifereji vyenye vina vifupi na kufukiwa pasipo kuwa na nafasi kati maalum kati ya punje na punje, yani seed drilling. Kupandikiza miche. Njia hii hutumika kwa kupanda mbegu kwanza kwenye kitalu kabla ya kuzihamishia shambani. Mara nyingi mbegu zetu hutumia wiki 3 hadi 4 baada ya kuota kwenye kitalu na kufikia umri wa kupandikizwa shambani. Katika shamba la mpunga, miche hupandikizwa shambani kwenye mstari na kwa nafasi maalum au kupandikizwa holela bila kuzingatia nafasi maalum za kupanda. Inashauriwa kupandikiza miche katika kina cha sentimita 2 hadi 3. Ukipanda kina kirefu, machipukizi huchelewa kujitokeza, na baada ya kupandikiza miche, machipukizi hujitokeza baada ya siku 5 hadi 10. Sasa nafasi ya kupanda mpunga hadi mpunga. Nafasi ya kupanda mpunga ya mbegu bora ni sentimita 15 kwa sentimita 15 au sentimita 20 kwa sentimita 20. Kwenye mpangilio wa mistari miwili miwili, yani double rows, nafasi kati ya mistari miwili ni sentimita 10. Nafasi kati ya mmea na mmea katika kila mstari ni sentimita 20, na nafasi kati ya mistari miwili na mistari miwili mingine, yani double rows, ni sentimita 40. Mbegu za asili zipandwe kwa nafasi ya sentimita 20 kwa sentimita 20 au sentimita 25 kwa sentimita 25 au sentimita 30 kwa sentimita 30. Kupanda kwa nafasi ni kati ya njia bora za kilimo inayomwezesha mkulima kupata mazao bora na kuongeza mavuno zaidi. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia kupanda kwa mistari na kufuata nafasi zinazoshauriwa na wataalamu wa kilimo. Twende tukafahamu na muda wa kupanda mpunga.
Muda wa kupanda unatofautiana kutokana eneo moja kwenda jingine kulingana na majira ya mvua. Kwa mfano, katika wilaya ya Morogoro, tarehe za kupanda ni kuanzia Disemba hadi Januari kwa mpunga wa muda mrefu. Kwa mpunga wa muda wa kati na muda mfupi, tarehe ya kupanda ni Februari hadi Machi. Kupalilia mpunga. Ni muhimu shamba lipaliliwe ili kuondoa magugu. Magugu ni mimea, hivyo hushindana na mimea iliyopandwa na mkulima kwa kunyonya virutubisho ardhini. Magugu yanaweza pia kuhifadhi wadudu na wagonjwa yanayoweza kushambulia mimea iliyopandwa karibu na hivyo kupunguza mavuno. Katika kilimo cha mpunga ni muhimu shamba lipaliliwe siku 14 hadi 21 baada ya mimea kuota, kufuatana na hali ya shamba wakati wa kupanda. Ni vizuri katika kilimo cha mpunga shamba lipaliliwe mara mbili kutegemeana na hali ya magugu katika shamba. Unaweza kupalilia kwa kung'olea kwa mkono, kwa kutumia mashine au kwa kutumia viua magugu, yani herbicides kama vile 2,4-D. Utafiti unaonyesha kwamba shamba la mpunga ambalo halijapaliliwa linaweza kupunguza mavuno kwa asilimia 60 hadi 100 ya mavuno yanayotarajiwa. Hata kama mkulima atatumia mbegu bora, aina na kiasi cha mbolea zinashauriwa. Kupanda kwa mstari pamoja na mbinu nyingine bora zinashauriwa. Bila kupalilia, hali hii itaathiri mavuno yake. Twende tukaangalie mbolea za kukuzia mpunga. Hizi ni mbolea zinazotumika baada ya mimea kuota kwa lengo la kuikuza mimea ili itoe mavuno bora. Mara nyingi mbolea hizi zinatoa kirutubisho cha nitrogen. Kiwango kinachopendekezwa ni kilo 60 nitrogen kwa hektari, ambacho ni sawa sawa na kiasi cha mifuko miwili ya urea au 4.5 ya CAN au 3 ya SA. Mbolea inayotumika mara kwa mara ni urea. Hata hivyo, mbolea zingine kama SA inaweza kutumika kama kuna mahitaji ya sulfur. CAN inaweza kutumika kama kuna mahitaji maalum ya nitrate na ammonium. Kwenye mpunga, mbolea ya kukuzia inawekwa wiki 2 baada ya kupandikiza miche na irudiwe tena baada ya wiki 4. Kuweka mbolea. Mbolea ya kukuzia hutiwa kwa kusia wiki 2 baada ya kupandikiza na kurudia mwezi mmoja baadaye. Ni vyema kuweka mbolea za kukuzia mara 2 ya kiasi kinachopendekezwa. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Tukutane katika toleo jingine ambapo tutaenda kuangalia namna ya magonjwa yanayoshambulia mpunga na namna ya kudhibiti magonjwa na wadudu. Kama huja subscribe, basi hakikisha umebofya kitufe kilichoandikwa subscribe na turn notification for all ili usipitwe na mwendelezo wa matoleo haya.